Mungu amekusanyika muda huu wa adimu sana, ambao kwa sheria na taratibu inabidi mtu awe nyumbani kwake apumzika, ni weekend, atulia, apumzika, kulaza mwili wake salama na kupumzisha, ili aweze kupumzika baada ya siku zote za huduma, za kazi nyingi usiku na mchana. Lakini ukaamua kuja mbele za Bwana. Hii inapendeza, hii inafaa, hii ni ya baraka, hii ni bora, hii ni aina yake, hii ni maalum sana. Bwana kubariki uliyefika kwa leo. Hebu mpatie mkono jirani yako, mwambie hongera kufika kwenye mkesha wa sifa. Amen. Ujumbe wetu tutakaofungua nao mkesha wa leo, nitaimba sifa za Mungu katikati ya miungu, au mbele za miungu nitaimba sifa. Mfalme Daudi ndiye anayetamka haya maneno. Mfalme Daudi aliona sababu ipo ya kuimba sifa mbele za miungu, kuimba zaburi mbele za miungu. Miungu ni kitu chochote kile ambacho hakijafanya mbingu na nchi. Kina mwanzo, kina mwisho, lakini kinabeba heshima na sifa ya uungu. Hiyo ni miungu. Sababu Mungu na sifa zake. Mungu lazima awe hana mwanzo na hana mwisho. Kama kitu kina mwanzo na kina mwisho, hakiwezi kuwa Mungu, itakuwa ni miungu. Mungu lazima awe yuko mahali pote, wakati wote, wakati mmoja yuko mahali pote. Miungu ni vitu vinavyokuwa sehemu moja, haviko sehemu yote wakati mmoja, vinadai kuwa ni Mungu. Kwa hivyo tuna miungu sababu viko sehemu moja. Mungu yuko mahali pote wakati mmoja. Mungu ana sifa ya kujua yote. Mungu anajua yote. Vitu ambavyo vijui yote viwezi kuwa ni Mungu. Vinatangaza heshima ya kuwa ni Mungu wakati havijui yote, haviwezi kuwa Mungu. Mungu lazima awe mtakatifu. Ana sifa ya utakatifu. Utakatifu unaanza na yeye, unakamilika na yeye. Kitu ambacho kitakatifu hakiwezi kuwa Mungu, hiyo ni miungu. Mungu ni wa uzima na mtoa uzima. Kitu ambacho hakina uzima hakiwezi kuwa Mungu, hiyo ndio miungu. Mungu ni wa upendo. Hakuna mwenye upendo, ni Mungu peke yake. Na upendo maana yake ni kumkubali mtu, kumheshimu, kumpokea mtu na kumkubali vile alivyo, bila uzuri, bila sifa yoyote aliyoifanya, bila jema alilolifanya, ukamkubali, ukampenda. Huo ndio upendo. Upendo wa dunia, nakupenda kwa sababu ulinipa kitumbua, ulinisaidia lifti na ulinisaidia wakati wa harusi yangu, kwa sababu ulinizaa, kama nakupenda, kwa sababu unavutia. Lakini Mungu atupenda wakati hatupendeki, atukubali wakati hatukubaliki, atuthamini wakati hatuna thamani, watu wa ovyo, akatupenda. Na akasema Yohana, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Yaani alipenda wasiopendeka. Mimi sikupendeka, wewe haukupendeka. Akachagua wasiokuwa na vigezo. Na kuweza kuchagua nyanya au naenda kuchagua machungwa, na angalia zuri zaidi, kubwa zaidi, la kupendeza zaidi, kama ni nyama sehemu nono zaidi inayovutia, nikatie pale pale, sehemu inayovutia, inayotamanika, yenye vigezo. Lakini Mungu anapenda watu wasio na vigezo, anawachukua wasio na vigezo. Huo ndio upendo. Ni Mungu peke yake ni upendo. Mungu ni upendo, ni peke yake ni upendo. Asiye na upendo hawezi kuwa Mungu, huyo ni miungu. Daudi akasema nitakuimbia zaburi katikati ya miungu. Ule mstari wa kwanza wa 138, Zaburi 138 na wa pili naenda kufungua mkesha namna hiyo. Zaburi 138 mstari ule wa kwanza. Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi.
Nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Kwa nini anasema atamwimbia Bwana kwa moyo wake wote? Sababu alikuja kufahamu Daudi hakuna kama Bwana. Ndiye Daudi aliyeandika hivi, Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa na kitu. Daudi alipotembea, alipoishi, alifanya tathmini, akaona hakuna kama Bwana ambaye anaweza kutosheleza mahitaji. Hakuna serikali au mwajiri duniani ambaye anaweza kutosheleza mahitaji ya watu wake. Hakuna mwanamume duniani ambaye anaweza kutosheleza mahitaji ya mke wake. Hakuna mwanamke duniani anayeweza kutosheleza mahitaji ya mume wake. Hakuna mtoto duniani anayeweza kutosheleza mahitaji ya baba yake. Hakuna chama cha siasa ambacho kinaweza kutosheleza mahitaji ya watu wake. Hakuna mwajiri anayeweza, ni Mungu pekee anaweza kutosheleza mahitaji. Hakuna serikali ambayo inaweza kutoa mshahara kutosheleza mahitaji ya watu wake. Jumaa tunaenda mwisho wa mwezi kwa mshahara, Jumatatu njaa itauma tena, tunaenda tena, kwa sababu hatutoshelezewi mahitaji. Mahitaji huwa ni mengi kuliko mshahara. Mahitaji huwa ni mengi kuliko mshahara. Mtu mmoja akasema hivi, zaidi sana mtu apatavyo ndivyo zaidi anavyotamani. Ukipata 1000 unatamani upate 2000. Ukipata 2000 unataka upate laki. Mwenye laki anataka apate milioni. Mwenye milioni, aliye mkuu wa mkoa anataka awe waziri, waziri anataka awe rais, rais anataka awe Mungu. Yaani mtu hatosheki na kile ambacho anacho. Akipata tamani cha ziada. Lakini tumesoma Bwana ndiye mtoshelezaji. Daudi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya! Nasema haleluya. Ndio maana anasema katikati ya miungu nitakuimbia zaburi. Miungu ni vitu gani? Inawezekana kuna jambo ambalo linakunyima raha. Una raha unapokumbuka. Unapokumbuka kitu una raha, hiyo ni miungu inakunyima raha. Maana Daudi akasemaje? Nitaangalia milima, msaada wangu utatoka wapi? Kuna vitu vinajiinua kama milima, vikuzibe usione tumaini, usione mwelekeo, usione faraja, usione ukuu wa Mungu, vinakuziba mbele. Akasema nitainua macho niangalie mlima. Je, msaada wangu unatoka wapi? Msaada hauko milimani, sio kwa wakuu. Kuna msaada katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, asiyesinzia, asiyeacha mguu wako usogezwe, akulindaye mfalme wa Israeli. Peke yake ni Jehova, ni Bwana akulindaye. Unapoinua macho yako unaangalia dunia nzima, hakuna msaada. Nitakuimbia Bwana zaburi katikati ya miungu. Maana kuna vitu ambavyo vina hamu visifiwe, vina hamu vitambuliwe. Inawezekana una maumivu ambayo unapotaka umsifu Mungu unaambiwa ukisifu sana patauma hapa na kichomi. Uwe mwangalifu sana. Kwa hiyo unajihadhari. Unajihadhari. Unapopiga chafya bana kichomi, kumbe chafya, unajihadhari. Kuna kitu kinashikilia furaha yako isichanue, kinashikilia tumaini lako lisichanue, kinakuzuia, kinakuzibaziba. Hiyo huwa ndio miungu inayojifanya ina uwezo kunyang'anya furaha yako, wakati maandiko yanasema furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Kuna vitu vinajiinua vikunyang'anye furaha yako. Katikati ya miungu nitaimba zaburi. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Ni mlima gani katika mfuko wako, kwenye afya yako, kwenye ofisi, kwenye familia, kwenye ndoa yako unajiinua? Lazima mlima na kilima kishuke, ili Bwana abaki ni Jehova, ili Bwana abaki ni mfalme. Kwa moyo wako wote ukimsifu Bwana. Wakati nilikuwa sekondari, nitoka primary school, nilikuwa sekondari.
Nikashangaa kule kuna watu wajanja sana. Wajanja wale hawasomi, darasani ni kelele tu, kelele. Ya mtu usome, wewe usome nini? Acha kusoma. Kelele tu. Kumbe wajanja kumbe usiku wanasoma. Wakati wote bila usingizi, anza kunyatia. Kwenda kusoma anasoma we. Mchana ni fujo, darasani kelele, lakini usiku anasoma wakati yuko peke yake. Anawadanganya nyie washinde. Ikabidi nijifunze kusoma katikati ya kelele. Sina ujanja. Ukiwanyamazisha hawakubali. Nijifunze kusoma katikati ya kelele. Na nikafaulu kusoma katikati yanaingia. Kumbe mtu anaweza kujifunza kusoma katikati ya kelele akaweza. Watu waliosoma seminari hawawezi kusoma katikati ya kelele. Sababu mazingira ya seminari ni ya utulivu sana, kama kuna watu wajifunza nidhamu seminari, wajifunza kutulia, wajifunza heshima na utii na adabu zao. Shule zingine hizi zote kila.
Asante kwa kutembelea Ragt Online, lakini pia usisahau kusubscribe, comment pamoja na kulike ili kuendelea kupata video zetu zaidi. Asante.
Jehova, wewe ni Mungu mkuu. Jehova, wewe ni Mungu mkuu, unapendeza, unashangaza. Wewe ni Mungu mkuu, unapendeza, unashangaza. Wewe ni Mungu mkuu. Tuimbe wote Jehova.